Nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanahabari, mimi niko hapa mbele yenu nikiwa kama chief wa vijana kutoka kabila la Wasukuma na Wazinza, jamii ya Wasukuma na Wazinza. Lakini pia niko hapa kama mwanaharakati mzalendo wa mambo ya kijamii pamoja na kisiasa. Kwa hiyo niko hapa sio kwa sababu ya kutafuta umaarufu, hapana. Na hizi harakati kwangu mimi sijazianza leo. Nadhani kwenye nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naweza nikasema mimi ndio mwanaharakati wa kwanza kuanzisha hizi harakati za kisiasa za mitandaoni kwa miaka hiyo. Tena tumeanza harakati kwenye enzi ambazo ilikuwa ni ngumu sana kwa watu kuinuka na kuendesha harakati za kimitandao kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Lakini kipindi hicho sisi wengine tuliibuka na tukaanza na wengine wakaanza. Kwa hiyo naweza kusema nina uzoefu kidogo na hizi harakati za mitandaoni, japo nilikuwa nimesimama kidogo. Sasa niko hapa kuzungumza na nyinyi mawili matatu yanayoendelea kwenye taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ifahamike kuwa mimi pia ni kada wa Chama cha Mapinduzi, kada wa CCM. Vile vile ni kuwapongeze watiania wote ambao walichukua fomu za kuwania kuteuliwa kwenye kura za maoni ili kupeperusha bendera kupitia nafasi ya ubunge pamoja na udiwani kwa upande wa CCM. Kwa hiyo wote wale waliotia nia na kuchukua fomu, kwa upande wangu niwapongeze sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, mama yetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wengine wa nchi. Wanahabari, leo nitapenda kwa heshima ya wazee wa kimila na jadi kutoka kabila la Wasukuma na Wazinza walionisimika uchifu kwa ajili ya mambo haya ya kutetea amani kwenye nchi, mimi nitaomba nitumie jina ambalo wao walinipa wakati wananisimika uchifu, waliniita Chifu Buhanga. Kwa hiyo niko mbele yenu hapa kama Chifu Buhanga kutoka jamii ya Wasukuma na Wazinza. Dhumuni kubwa la kukutana na nyinyi wanahabari, kwanza ni kuzindua kampeni yangu ya harakati za kisiasa mitandaoni. Kwa hiyo niko hapa kuzindua kampeni yangu ya harakati za kisiasa mitandaoni ili kuwatia nguvu na kuwatia moyo viongozi wetu wa nchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwemo Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia wakiwemo wakuu mbalimbali wa vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama vyote Tanzania bara na Tanzania visiwani huko Zanzibar. Ndugu wanahabari, kumekuwa na kampeni nyingi sana zinaendeshwa mitandaoni kwa sasa. Kampeni hizo mnazifahamu, na kuna baadhi ambao wametumia kampeni hiyo kutoa matamshi makali, ikiwa ni pamoja na kutukana, kutoa maneno ya lugha chafu za kutukana na lugha za kufa ambayo tunayo sasa. Sasa mimi nataka nizungumze kwanza na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, mimi nilitaka niiombe kwanza kwamba kwa sababu hicho kikundi ambacho kinaendesha hizo kampeni za kutaka kuchafua amani ya nchi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, walio wengi wanatumia lugha chafu sana. Walio wengi wanatukana viongozi, wanadhalilisha, wanawavua nguo viongozi kwa lugha ambazo wanatumia, na baadhi yao wako nje ya nchi. Kwa hiyo kama wako nje ya nchi, kuna wakati mwingine inakuwa ni ngumu sana kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kuweza kuwafikia kutokana na sheria za nchi nyingine ambazo wao wapo. Sasa kwa sisi ambao tupo Tanzania, ambao kwa namna moja ama nyingine tupo kwa ajili ya kupambana na hivyo vikundi, nilikuwa naiomba TCRA kwa sisi sasa ifumbe macho na izibe masikio, ili na sisi sasa tutumie lugha kali sana kwa wao ambao wanataka kuvuruga amani ya nchi iliyopo, na wao wanatumia lugha hizo hizo chafu ambazo wakati mwingine kuwajibu inakuwa ni ngumu, kwa sababu ukitumia lugha chafu kwa mujibu wa sheria za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania zilizopitishwa na Bunge mwaka 2015 kwa nchi yetu hapa inakuwa ni ngumu, unaweza ukachukuliwa hatua kali za kisheria. Kwa hiyo wakati mwingine yale mapambano, majibizano yanakuwa ni hafifu kwa sisi ambao ni wazalendo, ili kukabiliana na hivyo vikundi ambavyo baadhi yao wako nje, lakini wengine wako ndani ya nchi hii. Na tushukuru pia kwa ambao wako ndani ya nchi wanaoenda kinyume na sheria za mitandao ya kijamii wanachukuliwa hatua kali sana kama eneo lao salama la kuja kuishi. Kwa hiyo mimi ni viombe, nirudie tena kusema ni viombe vyombo vya ulinzi na usalama katika kulinda amani ya nchi yetu, kwa kweli visirudi nyuma. Ndio maana nasema mimi nawatia moyo kwa kampeni ya No Retreat No Surrender. Nawatia moyo kwa kampeni hiyo, wasirudi nyuma, wahakikishe amani ya nchi inalindwa kwa jasho, machozi au kwa damu. Na nilikuwa nazungumzia kuhusiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Mimi niwaombe vijana ambao ni Watanzania wenzetu hapa, mimi naongea kama chief, naongea kama Chifu Buhangwa, chifu kijana kabisa kutoka jamii ya Wasukuma na Wazinza. Niwaombe vijana, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ina mkono mrefu sana. Wakati mwingine inaweza isikufikie ama ikakuona ikakupuuzia, lakini Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ikiamua kukufikia ina uwezo wa kukufikia popote pale ulipo. Sasa mimi niombe TCRA kwa wale ambao wanatoa maoni mabaya, maoni ya kutukana, maoni ya kuhamasisha maandamano, maoni ya kuchochea vurugu, maoni yoyote mabaya yanayopelekea nchi yetu kuingia kwenye dimbwi la umwagaji wa damu, mimi niwaombe TCRA wajaribu kuunda klabu mbalimbali za vijana, waunde klabu za vijana mbalimbali kwenye mikoa mbalimbali, kwa sababu Mamlaka ya Mawasiliano TCRA haina timu mbalimbali kwenye mikoa, ina ofisi zao, lakini kuna zile timu za watu vijana. Kwa hiyo wajaribu kuunda timu mbalimbali za vijana kila mkoa, na wale vijana wawe na kazi moja tu kubwa ya kuhakikisha wanafanya mikutano mbalimbali ya kueleza umuhimu wa kutumia vizuri mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuhamasisha amani kwenye taifa. Na kwa wale ambao dhumuni lao ni kuchafua amani na wanaonekana kabisa wanatumia mitandao hiyo kuharibu amani ya nchi, basi TCRA idili nao moja kwa moja. Na ndio maana nimesema amani inapotoweka huwa ni kazi sana kuirejesha amani hiyo. Kwa hiyo wafanye lolote lile ambalo wanaona. Na tunajua hapa kuanzia Jumapili kuna watu wameratibu maandamano kwenye makanisa, hiyo inajulikana kila Jumapili, na najua vyombo vya ulinzi na usalama viko macho usiku na mchana, na najua vinafuatilia kwa ukaribu kabisa hao watu ambao wanahamasisha hayo maandamano ya siku ya Jumapili ambayo ni kesho kutwa. Kuna watu wanaandaa maandamano kukutana kwenye makanisa mbalimbali kwenye nchi hii, yani nchi nzima. Kwa hiyo niombe sasa vyombo vya ulinzi na usalama visicheke na mtu katika hilo, maana unaweza ukaona kitu kinaandaliwa kwa udogo, baadaye kaja kikawa kikubwa. Kwa hiyo kurudisha tena katika amani yake inakuwa ni kazi ngumu sana. Na mimi uzuri ninaamini sana jeshi la polisi Tanzania kazi kubwa sana linaifanya, na mnaona nyinyi wenyewe. Unajua wakati mwingine watu wakiona polisi wanatumia nguvu sana, ni lazima watumie nguvu, lazima watumie nguvu hiyo ili kutokuja kutumia nguvu kubwa zaidi na kuomba misaada ya nje katika kutafuta amani ya nchi. Mimi wanahabari yangu ni hayo.
Niendelee kuwatia moyo wakuu wa nchi na viongozi mbalimbali kupitia kampeni ya No Retreat No Surrender. Kwa hiyo niseme tu pia wasirudi nyuma katika kulinda amani ya nchi, na wote wanaotumia mitandao vibaya, mimi ni waombe waache, kwa sababu serikali ina mkono mrefu. Kutumia mitandao ya kijamii kuhamasisha uvunjifu wa amani ni hatari kwa taifa, ni hatari kwao pia, kwa sababu amani inapotoweka, kama una mzazi, mzazi wako atateseka; kama una watoto, watoto wako watateseka; kama una ndugu zako na wagonjwa nyumbani, hali huwa ni mbaya sana. Kwa ni waombe wa Tanzania tutumie mitandao ya kijamii vizuri kwa manufaa yetu. Kwa hiyo amani ya nchi ilindwe kwa gharama yoyote ile. Narudia tena kusema nikiwa kama chifu, yani amani ya nchi ilindwe kwa machozi, jasho na damu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global.